Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kampuni ya Mwananchi Communications Limited kwa ushirikiano na Aga Khan Foundation wamekamilisha awamu ya kwanza ya upandaji wa misitu mdogo katika shule msingi 25 kwenye Manispaa ya Ubungo. Hatua ya upandaji au uundaji wa misitu midogo ndani ya shule unatajwa kuwa na faida mbalimbali ikiwemo kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia pamoja na kuboresha hali ya hewa na kukabiliana na hewa chafu. Akizungumza na wanahabari leo Ijumaa ya Machi 22 mwaka 2024 baada ya kupanda miti hiyo katika shule ya msingi Kilimani, Mkurugenzi Mtendaji wa MCL Bakari Machumu amesema misitu midogo ni suluhisho kwa maeneo mijini yenye nafasi finyu katika kuotesha miti.
Sisi kama kampuni ya Mwananchi Communications ni chombo cha habari ambacho kinatoa taarifa zake kupitia magazeti na mitandao. Sasa utagundua kwamba tunapofanya uchapishaji wa magazeti, kwa gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, tunatumia karatasi. Karatasi zinatoka wapi? Karatasi zinatoka kwenye miti. Kwa karatasi zinatengenezwa kutokana na miti. Kwa maana yake ili upate karatasi lazima ukate miti. Kwa sisi kama kampuni ya Mwananchi tumesema, tulijitafakari tukasema katika hii vuguvugu lote la kupambana na tatizo la tabia nchi, sisi kama watumiaji tunaochangia katika ukataji miti kwa sababu ya bidhaa tunayoitumia, tunafanyaje kidogo ambacho cha kuangalau kurudisha katika ile sehemu ambayo tunakuwa tunachukua. Kwa hiyo tukasema badala tu ya kuendelea kutoa habari, pia tushiriki katika kufanya mambo kwa vitendo. Kwa hiyo tumeungana na wenzetu wa Aga Khan Foundation ili kuja pamoja na kuja na hii dhana mpya ya misitu midogo. Hizi zinaitwa microforest, misitu midogo ni suluhisho fulani la linaloweza kufanyika maeneo ya mijini. Mjini utajua kwamba nafasi ni ndogo, lakini haizuii watu kuotesha miti. Kwa hiyo hao wenzetu wamekuja na huu ubunifu na sisi tukasema tuungane nao, na jinsi ambavyo wameufanya, wamejaribu pale kwao, wamejaribu kule wilaya ya Temeke, wamejaribu maeneo mengine kwenye ofisi ambazo zina nafasi ndogo, lakini unatengeneza eneo sio kubwa sana. Ukiangalia hapa tuko na watoto wa shule ya Sinza Uzuri hapa Kilimani, ni kama hatua unaweza kusema 10 kwa 10.
Kilimani.
Ni eneo dogo, lakini hapa inapandwa miti 210. Miti ya matunda, miti ya dawa, miti ambayo inafyonza hewa ya ukawa kwa ukubwa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ukiweza kuwa na kitu kama hiki, kila ofisi au kila eneo kukawa na kamsitu kadogo kadogo, kwa ujumla yake ndani ya mji utaona kwamba zinaanza kusaidia sasa kufyonza ile hewa chafu. Kwa sisi mpango wetu ni kwamba mwaka huu, kwa sababu ndio tumeanza, tunalenga kupanda miti 15,000, na hii awamu ya kwanza tumepanda miti kwenye shule 25 za wilaya ya Ubungo ambayo ni jumla ya miti kama 5,000. Kwa tutaendelea na awamu inayokuja mpaka tufikishe miti 15,000 kwa mwaka huu. Mtu anaweza kuona ni midogo, lakini tulikuwa tufanyi kabisa. Kwa hiyo tunaanza, na pia tutatumia vyombo vyetu vya habari sasa kuelimisha zaidi. Tunaamini sisi kama daraja la kuwafikia wananchi kwa kuonyesha kwa mfano, kwa vitendo, maana yake wengine pia wanaweza wakapata uelewa na wanaweza wakapata ufahamu zaidi. Na uzuri wa hapa ni kwamba hawa watoto tunawafundisha umuhimu wa miti, umuhimu wa misitu. Miti iliyopandwa hapa baadaye wao watakuwa wanaweza kujua huu ni mti wa mkongo, huu ni mti wa mpera, huu ni mti wa mpapai, huu ni mti wa nani, miti ya dawa ipo nani. Watu wanapofundishwa wanakuja wanaangalia kabisa kwamba mti fulani unafanana hivi.
Sasa katika masuala zima kupanda miti, ufuatiliaji upoje sasa kama Mwananchi na Aga Khan katika mshapanda? Je, kufuatilia kwamba kuona kwamba kuna progress na imefanyika ya miti yote ambayo mmepanda huko nyuma?
Ndio sababu hatujalifanya hili peke yetu.
Mwananchi Communications tumeshirikiana na Aga Khan Foundation, lakini pia tumeshirikiana na uongozi wa serikali ya wilaya ya Ubungo. Na kwa maana hiyo mfumo mzima kwa sababu tumechukua mashule, mfumo mzima wa vyombo vya elimu au wasimamizi wa elimu. Kwa mfano hapa tuko na afisa elimu wa wilaya, kwa hiyo maana yake ni tuko na mkuu wa shule hii, tuko na wanafunzi. Kwa maana yake ni jukumu la au wadau watano kwa uchache ndio wataje. Kwa Mwananchi tutakuwa tunafuatilia, tunapita, Aga Khan Foundation tutakuwa tunafuatilia, wanapita, wanafunzi wakiongozwa na walimu wao watakuwa wanaangalia, je, mnamwagilia? Je, mnatunza miti yenu? Kwa sababu mwisho wa siku itakuja kuwafaa wao katika kufundishia. Kwa inamaanisha linakuwa ni jukumu lao kutunza zaidi. Ile Waingereza wanasema ownership. Tungekuja tu hapa tukapanda sisi tukaondoka, hawa watoto hawajaona na hawajaelezwa maana yake, wataona sio ya kwetu. Lakini kwa sababu kuna matunda, miti ya matunda hapa, mwisho wa siku matunda ya kinani, sisi Mwananchi na Aga Khan Foundation hatutakuja tuseme tumekuja kuchukua matunda yetu, watatumia wao wenyewe. Kwa hiyo tunafikiri inaweza ikasaidia kuifanya iwe endelevu.
Kwa upande wa mkurugenzi mtendaji wa Aga Khan Foundation nchini, David Siso, amesema lengo la taasisi hiyo ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio wamekuwa mstari wa mbele kushiriki katika shughuli za upandaji miti katika maeneo mbalimbali.
Na kama taasisi tuna lengo la kupanda miti milioni 50. Tayari tumepanda milioni 8.5 ambazo tunaendelea kupanda miti, na hii ni shule ya karibu 100 ambayo tumeweza kufanya shughuli hii katika Ubungo, Temeke pamoja na Kinondoni. Na nia yetu kama taasisi ni kukabiliana na issue za tabia nchi ambayo tunajua kwamba zipo ambazo tunaendelea kukabiliana nazo na changamoto hizo. Kwa hivyo tunaamini kwamba kwenye kufanya issue za kupanda miti tutakuwa tumekabiliana na changamoto hiyo.
Sawa. Mikakati yenu mingine ipi sasa kama Aga Khan Foundation katika swala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi?
Kama Aga Khan Foundation tunajihusisha na shughuli mbalimbali. Kuna upandaji wa miti hizi za microforest mojawapo. Ya pili pia ni kupanda mikoko katika sehemu ambazo zimeharibika. Kwa sasa kuna sehemu ya Bagamoyo ambayo tunajishughulisha sana na shughuli hizo za kupanda mikoko, na pia usafishaji wa bahari, sehemu za ufukua bahari ambazo pia tunashughulika nazo. I think ndizo tu.
Okay. Ni miti aina gani ambayo mtapanda hapa leo?
Miti aina mbalimbali ambazo tutapanda hapa leo. Kuna miti ambazo zina za matunda ambazo zinatoa matunda kama miembe, kama mapera, na pia kuna miti ambazo ni za maua, na kuna miti ambazo ni za kawaida ambazo zinasaidia katika hali ya kivuli. Na tunapata kwamba wanafunzi wanapata kujifunza sana kuhusu mambo ya miti, hata katika masomo ya biolojia wanaweza kuja wakafanya practicals hapa kuona baadhi ya miti tofauti tofauti, matawi yanakuwaje, maua yanakuwaje. Kwa hivyo ni manufaa mengine zaidi ya kupambana na tabia nchi, pia inakuwa ni sehemu ya mafunzo kwa watoto wa shule katika mafunzo hayo ya biolojia.
Mkuu wa shule ya Kilimani Zubeda Jeni amesema watahakikisha wanaitunza miti ili malengo yaliyowekwa yafikiwe. Amesema miti waliyopanda imeshawekwa mbolea, kazi yao ni kuilinda, kutunza na kuimwagilia maji.
Sisi kama shule tunaahidi kuitunza miti vizuri mpaka malengo ambayo yanakusudiwa ifikie. Miti hii tayari imeshawekwa mbolea, vitu vyote. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunamwagilia maji na tutakuwa na utaratibu maalum ambao tutaupanga kupitia walimu pamoja na wanafunzi na kumshirikisha pia mlinzi, kwa sababu inahitaji ilindwe kutokana kwamba shule yetu iko pembezoni na nyumba za wenyeji. Lakini tunaahidi kwamba tutasimamia vizuri na miti itakuwa na utakuwa msitu mdogo kweli.
Mkurugenzi wa shirika la utu na mazingira Lililoshiriki mchakato huo, Sara Prima, amesema watashirikiana na Aga Khan Foundation pamoja na Mwananchi Communications katika kuhakikisha miti iliyopandwa inatunzwa ili kustawi.
Hii ni miongoni mwa shule ambazo manispaa ilipendekeza kwa kushirikiana na Aga Khan Foundation na Mwananchi katika kuhakikisha programu hii inatekelezwa ndani ya manispaa yetu. Ni mfano wa shule ambazo zitakuwa zinaweza shule zingine zikaja kujifunza namna gani tunaweza tukaandaa mazingira rafiki kwa ujifunzaji na ufundishaji. Faida ya kuwa na hii miti ambayo tunaipanda hapa siku hii ya leo, moja, tutakuwa tunatunza mazingira. Kwa kutunza mazingira kwa maana ya kwamba miti yenyewe kwa kawaida itakuwa inapunguza hali ile ya joto, hasa kipindi kile cha mchana ambacho wanafunzi wanakuwepo maeneo ya shule. Lakini pia ina regulate, inajaribu kubalance kati ya hewa tunayovuta, kwa sababu tunatambua kwamba kipindi cha mchana miti huwa inatoa oxygen kwa wingi zaidi na usiku inatoa carbon dioxide. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo hali ya hewa pia itakuwa inaboreka. Lakini jambo jingine, wakati wa ujifunzaji wa mwalimu itakuwa ni rahisi kuweza kuja na wanafunzi katika maeneo kama haya, ambapo anaweza akawaelekeza kwamba tumejifunza kuhusu mti huu, mti huu faida yake ni hii, kwa sababu kutakuwa na miti ya matunda, kuna miti ya vivuli na miti mingine ya aina tofauti. Kwa hiyo mwalimu itakuwa rahisi kwake kuweza kuelekeza wanafunzi miti ina faida gani na miti iliyopo hapa inatusaidia nini katika maisha yetu kwa ujumla.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.